Yako mzee. Kama kawaida. Ah, Swaiba.
Bwana, kabati langu liko wapi?
Ndani mwanangu.
Nimefuata kabati langu, nige kabati langu tuondoke.
Tulia wewe. Wewe vipi?
Imepita siku 3 baada ya wiki 3 kutimia.
Kwa nini unaniletea kibesi mwanangu? Unaniletea kibesi mimi?
Ina maana unipandishia na kidude changu.
Mimi unaniletea kibesi? Wewe vipi wewe? Pisha huko. Oya. Unaona bana?
Yaani kijamaa hiki.
Kijamaa nani? Wewe mpumbavu nani kijamaa?
Mimi mpumbavu.
Ah, wewe nini kwani?
Mimi
Oya, tulia wewe, mimi kwani unaniletea mimi kijamaa? Wewe umesemaje?
wewe unanikolomea. Tulia kwanza, tulia kwanza.
Wewe semaje?
Tulia.
Wewe semaje?
Tulia.
Kwa mujibu wa sheria wewe una makosa. Kama bwana amekuja
Lakini mjumbe bana, mjumbe mbona kama unaelemea upande mmoja bana mjumbe?
subiri, subiri. Jibu swali kwanza.
Umekaona?
Oya nini? Oya wewe, ujue wewe.
Kwa hiyo unanipandishia.
Hebu subiri. Kaa chini. Narudia tena Momba. Kwa mujibu wa sheria wewe una makosa. Sawa? Kabati lao lipo halipo?
Kabati. Baada ya wiki moja.
Wiki. Ndio. Asema anachosema. Kwanza anazingua.
Hebu subirini kidogo. Mpaka kufika hapa mmeona kwanza mngeendelea kurumbana msingepata jibu. Kwa hiyo mmekuja hapa ili tupate suluhisho. Na hapa mmekuja kwenye chombo cha nini? Cha sheria. Baada ya wiki moja kabati itakuwa tayari.
Mimi na rai yangu kidogo hapa.
Haya.
Naomba pia nisikilizwe, mimi pia mja. So wiki moja tu imefika tu krupu krupu kama chafe pia. Zidisheni hata siku 3.
Hapo wewe sikia, tufanye sio pumbavu umesikia?
Naye bwana. Ni nini? Nini?
Afu hiki kishikaji kinapenda kunipandishia sana hiki.
Achana naye, Nini?
Subirini, hebu subirini.
Unanipandishia.
Hebu kaa chini, kaa chini, kaeni chini.
Kausha sasa. Vipi wewe?
Kaeni chini. Hebu kaeni chini.
Naona kama unaniweza vile.
Kaeni chini. Hebu kaa chini.
Hiki kidude hiki.
Hebu kaeni chini.
Umesha kauli wewe.
Subiri, hapa amekuja kwenye chombo cha sheria. Japokuwa ni ngazi ya chini. Kwa tumalize hili tatizo. Ndani ya wiki moja kabati itakuwa iko tayari.
Fresh.
Fresh. Basi vijana nawaombeni. Najua kazi ya mafundi, mmekaa muda mrefu sana. Mafundi mimi pia nawafahamu. Sawa? Hapana, sio babishaji. Mambo yanakuwa mengi. Sasa naomba tu mradi ametoa wiki moja.
Gatukana mtoto
Basi naomba msubirie ndani ya wiki hii moja. Zaidi ya hapo, njoni hapa tuondoke nyinyi na mimi mguu kwa mguu mpaka kwa fundi. Akatupe kabati. Amekabidhi kabati. Kama kabati hakuna, hilo sasa itakuwa mimi niko chini ya nini? Ya jukumu nalo hilo kwangu itakuwa limenizidi nguvu. Inabidi niwape karatasi, muende wapi? Polisi. Tumeelewana? Kama kabati kulilipia sasa atalipia wapi?
Polisi.
Atalipia polisi. Lakini mkisema eti mwanze vurugu hapa, kabati halitapatikana na mtabakia mkuumizana. Fundi, Bwana Momba, tumeelewana?
Haina shida.
Haina shida eh? Tumekubaliana eh? Wiki moja.
Yaani kidude kajeuli jeuli.
Tukubaliane wiki moja eh?
Mzee.
Ndugu yangu, mambo vipi?
Kama kawaida. Safi, mambo yanasemaje? Safi, karibu shehe.
Safi, mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Yaani ndugu yangu kila nikipiga simu yako inaita tu, inaita tu. Sasa nikasema huyu jamaa vipi? Yaani mpaka nikatumia akili ya kuulizia sasa kwa watu. Yaani nikaja kushukuru kwamba yeye ni mtu mmoja maarufu. Fundi Momba, Fundi Momba tunamjua huyo. Ndo akanielekeza mpaka hapa.
Pole kwa usumbufu.
Nashukuru ndugu yangu.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Sawa, karibu.
Ah, asante.
Masika.
Abe,
Mnafahamiana?
Hapana, simfahamu.
Hata mimi pia vile vile simfahamu. Ila samani bro, naomba tuongee kidogo.
Sawa. Nakuja, sawa.
Na
Oya. Oya baba. Mbona ujio wako mimi sijauelewa kabisa, yani siuelewi kabisa.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Ndio maana nikakupigia simu, naomba msaada wako. Umeshanielewa? Huyu binti nilokuja naye nimefanya kumtorosha. Katafutiwa mwanaume wa kumuoa. Mimi sasa kwa sababu mambo yangu hayajakaa sawa, ndio maana nikachukua jukumu la kumtorosha kumleta huku kwako.
Sasa hayo maneno hayo ulitakiwa unieleze mimi tokea niko kule kwenye simu.
Ndio maana nikakwambia hivi, naomba msaada wako. Sikutaka kukueleza kwenye simu, ndio maana nilikuwa nataka nije huku kabisa nikueleze nini kinachoendelea. Huyu mwanamke kwa maisha safi. Ndio maana mimi nikaamua kumtorosha ndugu yangu, mambo yangu mimi bado nataka nimweke ndani ya siku 7 tu. Alafu mimi nikafanya mambo yangu akishakaa sawa nakuja kumchukua.
Unasemaje? Hebu rudia nyuma kidogo kidogo.
Kwa maisha safi, yani wana mali
Sasa wewe, hebu nyamaza kwanza. Nataka kukuuliza swali moja. Hivi wewe unamuoa yule binti kwa ajili kwao kuna mali au unamuoa unamhitaji? Yani nataka kujua tu.
Baba, maisha. Ndugu yangu, mimi nikishakuja kumuoa tu mwanamke, mbona utakuja kufurahi ndugu yangu? Mali, watu tunaangalia mali.
Ah, sawa, msaada hauna tatizo. Sasa utamweka wapi wakati chumba chenyewe kimoja hichi mzee baba?
Sawa, nisikize nikwambie Momba. Mimi najua kama una chumba kimoja. Najua sina kwingine kokote kwenda kulilia msaada wangu zaidi kwako wewe. Naomba unisaidie, nistiri ndugu yako. Siku 7 tu. Mimi mambo yangu kishakaa kuja kumchukua. Siku 7 tu.
Saba. Umeniambia siku 7.
7 tu.
Sawa. Tusije tukaja tukalaumiana.
hivi unajua sikuelewi?
Kwa nini?
Yaani sikuelewi kabisa. Yule ndo rafiki yako mwenyewe? Yaani umenitoa kote huko unakuja kuniweka pale kweli? Chumba kimoja na rafiki yako.
Nisikize nikwambie mpenzi wangu, sawa? Haya ni matatizo. Hebu tukabiliane nayo. Shida zake za kwangu, shida zangu za kwake.
Hivi inawezekana kweli kumkabidhi ng'ombe majani akulindie?
Wewe unachotaka wewe nini? Uende ukaolewe au kae hapo nivumilie ndani ya siku 7?
Nitakusubiri.
Mambo vipi jirani?
Ah, safi tu. Samani kwa usumbufu.
Bila samahani bwana jirani, niambie.
Mimi buheri wa afya walilaila. Safi, samani bana. Mimi nilikuwa nina kashida kangu kadogo kadogo hivi. Nikaona wapi pa kuweza kwenda kupata msaada, nikaona wewe unaweza ukaja ukanisaidia. Sio kubwa sana lakini.
Haina shida jirani, sema tu kuna shida gani tena jamani? Mimi na wewe tunashindwa kusaidiana.
Jirani,
Ndio nakusikia.
mimi nyumbani nina mgeni. Na huyo mgeni ni mtoto wa kike. Kwa hiyo unajua mtoto wa kike mwenzake ni mtoto wa kike mwenzie. Ndio maana nimekuja kumuombea ili uweze kukaa naye ndani ya siku 7 tu jirani. Mimi itakuwa masuala ya matumizi haya itakuwa nampa pesa, kwamba swala la kula hivi vyote vitu vidogo vidogo hivi mimi nitapigania.
Jirani, tatizo sio kula, tatizo sio matunda. Hapa nina tatizo kidogo. Kifupi labda shemeji yako amekuja. Alafu sijui ataondoka leo wala kesho. Sasa sijui nakusaidiaje jirani yangu. Sasa tunafanyaje hapo jirani?
Hereti mke wangu, nakuomba kidogo.
Momba, leo umenikumbuka? Momba mjukuu wangu, kweli umekubali?
Haikuwa na jinsi.
Wajua sura zetu wakati mwingine zinausaidia mdomo kuongea. Elewa kama Masika alikuwa mpenzi wako na ulikuwa unampenda, utaweza kweli?
Kweli hilo nalielewa bibi. Kwa hiyo wewe ulifikiri bibi nitafanyaje katika hili? Haina budi kulifanya.
Najua mimi ni mtu mzima, nimekula chumvi nyingi. Naelewa moyo unavyotamka na sura inamaanisha, kwa maana wewe haumaanishi kwenye sura na moyo. Unajua kupewa mke wa mtu kumlinda ni sawa na kupewa pesa wakati wa shida. Utaweza?
Bibi, hili ninalolisema katika kinywa changu lina ukweli ndani yake. Nitaweza tu kulihimili bibi, wala usiwe na hofu katika hilo.
Sawa, lakini mapenzi kitovu cha uzembe.
Sawa, kama kuishinda vita hii ni sawa sana kudhihirisha wanaume wangu, basi naamini nitaishinda. Usiwe na wasiwasi bibi.
Sawa mjukuu wangu, Mungu akupe ujasiri, akupe nguvu, usivunje makubaliano mliokubaliana na mwenzako.
Ila we bibi, mbona unazeeka na utamu wako? Yeye bibi mzuri wewe.
Malezi ya wajomba zako haya.
Wewe haukuitambua thamani yangu. Unafikiri mimi ningefanya nini kama sio kuwa na mwanaume mwingine?
Hivi umelichuja sawa sawa hilo unaloliongea? Unajua nusu ya maisha yangu nilikukabidhi wewe. Umenifelisha sana.
Iwe umefeli au umegeuka nguparu. Cha msingi, fuata misingi ya rafiki yako. Mimi ni shemeji yako. Nampenda sana Jembe kuliko hata ninavyojipenda.
Masika, hivi kweli unavyoona wewe unapendwa kweli? Anakupenda kweli? Ila sawa, fuata hisia zako zinavyokupeleka. Asante sana.
Pelekea maji bafuni. Ukimaliza hapo twende ukaoge. Masika mpenzi wangu, najua unanipenda na mimi nakupenda pia, ila kwenye hili naomba tu uniunge mkono. Wacha tu mimi niende kunjua nafsi yako, naomba uniruhusu mpenzi wangu.
Momba, natamani ingekuwa rahisi kama unavyosema, lakini nafikiria nitaishi vipi? Nimesha kuzoea.
Masika, usiseme hivyo, mbona mimi hata pia nimekuzoea, ila tu hata wale wasanii wameimba mazoea yana tabu, tabia zikilingana, tena ni kubwa adhabu watu nyinyi kuachana, lakini kuna kipindi inabidi tu iwe hivyo. Umeona sasa hivi hapo wewe mwenyewe ulivyo, shule wanakusumbua, mama anaumwa. Sasa tukiendelea mimi kuishi tu hapa kijijini bila kazi yoyote, bila mambo yoyote yale, wewe unafikiri mtaishije au mimi nitaishije? Wacha niende nikatafute, kwa sababu kwanza, cha kwanza kabisa mzungu amerahisisha mawasiliano ya tutawasiliana muda wote, wakati wote tutapigiana tu. Naomba ukunjue nafsi yako basi.
Image.
Bibi, mjukuu wako Momba ameniacha.
Ha?
Ina maana ujue bibi,
Kwa imwenetu wala nkiyamanya haya.
ni mwezi wa tatu sasa toka Momba aondoke. Hajawahi kunipigia simu, na kila ninapotaka kumtafuta simpati. Hapana bibi, hakuna utakachosema zaidi ya kumtetea mjukuu wako. Huwezi kuwa upande wangu kwa sababu unaona mjukuu wako yuko sahihi.
Ila sawa bibi, mama akirudi mwambie asije kuwahi kunitafuta, asije kuwahi kunitafuta dunia hii mpaka kesho ahera.
Ha, Masika wanambie mbwanti. Hebu Masika, Masika. Hebu so basi. We mwana ntegeza basi nikwambie ya mwisho. Jamani, mumba mboikaibananga kainu nenkimwambia mimi. Mapenzi yakavoka ni raha watu atakuhembezana. Isasa kaya bananga haya. Ah.
Mimi sijioni kama nina hatia yoyote katika hili. Umeondoka zaidi ya miezi 6. Leo unarejea hapa, unarejea na mahusiano mapya. Hivi kweli hupo sawa kweli?
Miezi 6 iliyopotea ulishindwa hata kunipigia simu, na wala nilipotaka kukutafuta pia sikukupata. Uliondoka ilhali unajua hali ya mama yangu. Uliniahidi mambo mengi sana Mungu, lakini yote yaligeuka kama upepo.
Usilolijua ni sawa sawa na usiku na kiza. Nilikutafuta sana, nilihangaika mimi na niliteseka pia sana tu. Sikuweza kuzaa matunda katika utafutaji wangu na wala katika kuteseka kwangu.
Babe. Niko sawa, namshukuru Mungu. Afu umeniotea. Kwanza kutafuta sasa hivi. Ah, shemeji yuko poa, tupo tu hapa tunapiga tu. Ndiyo, na wish ungekuwepo na wewe pia. Nimekumisi sana. Ah, baadaye.
Masika. Wewe mbona unanitafutia balaa Masika? Wewe Masika.
Nini? Wataka nini? Nakusikiliza.
Yaani hivyo unavyonikaripia, yani kama ni mtu ambaye kwamba yani jitu jitu tu la kuokotwa okotwa huko. Masika, hebu punguza munkari. Hatua ya kwanza ambacho mimi nimekusimamishia hapa. Please. Nakuomba usiende kokote.
Hivi unajua una shobo afu king'ang'anizi. Yaani unang'ang'ania, yaani kuna mambo fulani unang'ang'ania. Wewe unajua naenda wapi? Unajua nakwenda? Sasa naenda kwa mtu muhimu sana kwangu. Hebu acha kuning'ang'ania, hebu acha kunilinda linda. Kama ulishindwa kunilinda hapo kabla.
Nimeambiwa mimi nikuangalie ndani ya siku 7.
Leo siku ya ngapi? Siku ya ngapi leo?
Kama ya 3.
Sasa unalinda nini? Zimebaki siku hizo. Tusiingilie.
Njoo, sikiliza. Inna subira matilu. Ya subira ni mbele ya msiba wa mwanzo. Hebu vuta subira kidogo Masika, samahani lakini vuta subira. Usiende. Rudi, mimi nitakuja kulaumiwa Masika.
Usilazimishe kula nyama wakati huna meno.